Last season yaliwafanya washindwe kufika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya UEFA. Kwa hiyo maingizo ya wachezaji hao wapya na the way Mauricio Pochettino alivyokuwa akicoach kikosi cha Tottenham, lakini akikuwa na quality players. Sasa hivi yupo PSG, amepewa wachezaji wote wazuri. Binafsi viongozi, mashabiki na wachezaji wenyewe watakuwa wana mategemeo makubwa zaidi kwamba katika msimu unaofuata kwa wachezaji waliokuwa nao na kocha waliye naye Pochettino wanakwenda kufanya vizuri katika michuano yote ambayo wanakwenda kushiriki.
Swali kwako, swali kwako. Naam. Swali kwako Cosmas.
Yes.
Nini afanye nusu dakika? Nini afanye Pochettino ili arudishe furaha ya wanachokihitaji mashabiki wa klabu ya PSG?
The only thing ambacho mashabiki hata viongozi wa PSG wanataka ni PSG kuendelea kutoa mataji. Achana na taji la Ligue 1 ambao walilipoteza last season, lakini aim yao kubwa au demand yao kubwa ni kutaka kubeba taji la klabu bingwa Ulaya UEFA I mean. Kwa hiyo ili aendelee kulinda kibarua chake, Pochettino inabidi atwae mataji, lakini hapa Hussein ameongelea ile tactical ambazo Mauricio Pochettino anaweza kuzitumia, the way Messi anakwenda kufit kwenye kikosi na wachezaji wale wapya wanakwenda kupata nafasi ili waweze kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja.
Hebu tuongelee kuhusiana na upasuaji aliofanya Marcus Rashford. Utaigharimu kiasi gani Manchester United licha kuwa msimu wa 2020 na 1 na 22 unaelekea kuanza bado siku moja.
Yes. Latif, Marcus aliumia tangu mwishoni mwa msimu uliopita katika mechi za kuelekea mwishoni kabisa mwa ligi alipata maumivu hayo.
Naam. Naam.
Vivyo hivyo alikuwa akicheza michuano ya Euro 2020 akiwa na maumivu ya bega. Kwa hiyo hivi karibuni amefanyiwa upasuaji na Jumamosi Manchester United wanashuka dimbani kuwakabili Leeds United.
Naam. Red. Usiniambie Cosmas kwamba bega ndio lisababisha akose penalty.
Yeah. No, Latif alikuwa akicheza na maumivu though.
Naam.
Kwa hiyo amefanyiwa upasuaji na inatazamiwa kwamba atarudi uwanjani mnamo mwishoni mwa mwezi Oktoba. Kwa hiyo Marcus amekuwa na impact kubwa sana katika kikosi cha Manchester. Silaha yake kubwa zaidi ni speed, the way anavyoshoot, anapiga mashuti mno kushinda mchezaji yoyote wa Chelsea. Kwa hiyo hapo tunatazamia kwamba itafanyiwa replacement kwa sababu Anthony Martial amerudi kwenye kikosi cha Manchester United, lakini vile vile Mason amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo nadhani pengo la Marcus litaonekana, lakini kwa wachezaji waliopo kwenye kikosi hivi sasa haitakuwa na impact kubwa zaidi kumkosa Marcus.
Emmanuel, mashabiki wa Manchester United wanahitaji chemistry, nikimaanisha muunganiko kati ya Rashford, Cavani pamoja na Jadon Sancho. Itawagharimu vipi mashabiki?
Hii ni mashabiki, ni mwalimu.
Kwa sababu mwalimu pia anahitaji, lakini pressure kubwa ipo kwa mashabiki.
Sawa ni
Umesahau alichofanyiwa Gaza. Hebu kwa uchache.
Sasa ishi kubwa ni ipo kwa mwalimu.
Naam.
Mwalimu unaweza ukatengeneza chemistry ya aina gani? Ukiwatazama Manchester wamekuwa ni watu ambao huwafikiri mara nyingi sana kucheza pasi nyingi. Wamekuwa ni watu wa counter attacks nyingi.
Come back.
Ukitazama wingback ya kushoto kulia, kuna muda unamuona Marcus Rashford anatoka kushoto, chini yake anakuwa Bruno, juu Edinson Cavani. Kwa hiyo wamekuwa na timu bora kwangu mimi, kwa msimu uliopita walikuwa na timu bora. Na hii inatokana labda na aina ya mwalimu ambao wako naye, Ole Gunnar Solskjaer. Kuna vitu na inawezekana bado hawapi ambavyo viko sahihi kwa Manchester United kutokana na brand ya timu, lakini kuumia kwa Marcus Rashford nadhani itakuwa ni pengo, lakini sio pengo kubwa. Inaweza ikapita kwa Cosmas alipopita kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao Manchester.
Na ulivyosema ni timu bora kidogo, naona kuna mtu katikisa kichwa
Anaelewa, mimi namuelewa wewe, si unajua kwake bwana.
Manchester United.
Wala Latif.
Na inaweza ikawa bora lakini isipate kombe lolote, kwa sababu moja kati ya vilabu ambavyo msimu uliopita walikuwa wakitarajia kuchukua ubingwa ni Manchester United, licha kuwa kufanya comeback.
Yeah.
Pasco, Rashford amefanya upasuaji nusu dakika.
Naam.
Nini hatima ya kocha wa Manchester United Solskjaer kuhusiana na muunganiko waliokuwa wanahitaji mpaka mwezi wa 10, unajua ndo anarejea.
Nadhani kwa Ole Gunnar Solskjaer sasa nadhani ndio kwa msimu wake wa mwisho, kwa sababu ameomba kile chokuwa kihitaji, kaomba baadhi ya sajili, ameomba wachezaji wachache sana ambao watakaoweza kumsaidia msimu huu unaokuja. Kampata Jadon Sancho, pia alipata ingizo la Bruno Fernandes, pia ana Paul Pogba,
No. No.
ana Cavani.
Edinson Cavani.
Sasa sioni kwa msimu huu unaokuja, sioni sehemu gani ambapo atapenyea kujifichia kwamba wampe tena muda.
No.
Naam, ni kwa maoni ya Pasco, lakini ikumbuke kwamba kuna mmoja kati ya mchezaji ambaye bado hajatambulishwa, lakini hivi karibuni ataenda kutambulishwa, na si mwingine Romelu Lukaku.
Yes. Latif, mimi
Naam.
Latif, mimi labda niwahakikishie au niwaahidi timu nzima ya D-Sports hapa kwamba baada ya mechi 10 za EPL Manchester United atakuwa akiongoza ligi na Chelsea sidhani atakuwa kwenye nafasi gani.
Naam. Kwa uchache, naam. Naam. Kwa upande wa Cosmas na najua kila mwamba.
Latifu,
Naam.
Kusema
Emmanuel, una kwa
malizia.
kutangulia mbaya sio kulewa.
uchache.
Mechi 10 ukiongoza ligi sio kuchukua ubingwa.
Kuna taarifa ya
Naam.